Habari ya leo ndugu. Leo tutaendelea kujifunza vifungu katika Biblia. Leo tutajifunza katika kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo, maana huko ndiko chemichemi za uzima kunatoka chemichemi za uzima. Leo hii binadamu wengi hawalindi mioyo yao. Leo hii binadamu wengi wanalinda mali. Unalinda gari yako, unalinda kazi yako, unalinda bibi yako, unalinda watoto wako, unalinda nyumba yako. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Sasa basi, wakati hulindi moyo ndo kunatokea yale matatizo, kunatokea magonjwa, kwa sababu ukilinda moyo kutakuwa na chemichemi ya uzima. Moyo unalindwa namna gani? Moyo unalindwa na kutojihusisha na vitu ambazo zitakuwa zinaumiza moyo. Kwa mfano, kujieka katika mawazo, sijui kama kazi yangu iko namna gani, sijui kama biashara yangu iko namna gani, sijui, unaumiza moyo. Sijui kama mke wangu mahali yako ako kazi ama ako wapi, sijui kama bwanangu mahali yako ako wapi. No, unaumiza moyo. Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Kuliko vyote, haijasema kuliko vitu fulani, hapana. Yaani restriction. Restriction inasema hivi, tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. So haijalishi unalinda nini, haijalishi ni pesa unalinda, haijalishi nini, kwa sababu wengine hata huandika maskari wa kulinda mali zao. Yaani mtu hata hana usingizi, anafikiria ni nini, akisikia tu kitu kinapita kwa, anajua hiyo ni kitu inakuja kunivamia ama ni nini. Hapana. Biblia inasema tulinde huu moyo. Usijaze moyo na unafiki, usijaze moyo na mawazo ya mali, usijaze moyo. Inatakana tuulinde, maana once moyo ukiumia utakuwa mgonjwa. Pale ndo unaambiwa huyu ako ameshikwa na stroke, huyu ako na pressure, huyu sijui kichwa ndo inamuuma, kwa sababu amejaza mawazo katika kichwa yake na ana overwork moyo wake, kwa sababu amejieka katika mawazo ya kulinda mali, amejiweka katika mawazo ya kulinda vitu. Yeye halindi moyo kama venye Biblia inatuambia. Unaweza ona mtu ako miaka let's say like 40, lakini ukimwona hivi unaona huyu mtu ni kama ako 20, 25, lakini kwa sababu yeye aliamua kutolinda mali, aliamua kutolinda kazi, aliamua kutolinda bibi, aliamua kutolinda bwanake, aliamua kutolinda watoto, bali aliamua kulinda moyo wake, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Kwa hivyo ukilinda moyo wako, chemichemi ya uzima inatoka kwa moyo. Wewe kuwa tu with that gloomy face, ama jaza moyo. Moyo ukiujaza na vitu zozote, sura inasema. Number one thing, Sura itasema, utakuwa huna raha. Hawezi kuwa you are free from stress ama uko free from any kind of thoughts halafu ukuwe na mawazo. Hapana. Ama sura ianze kujikunja. No. Ukilinda moyo utakuwa wewe ni mtu wa furaha, kwa sababu unafanya venye Biblia. Hata ni njia moja ya kujiepusha magonjwa. Ninajifunza kitu katika hili andiko kuwa ukilinda moyo ni njia moja ya kujiepusha na magonjwa. In fact, magonjwa sugu, tuseme haya ya stroke, tuseme kama haya ya pressure, kusema once ukitoa mawazo, hata ukienda kwa hospitali kama uko na pressure ama stroke, utaambiwa ni nini kinakusumbua kwa kichwa, ni nini unawaza, utaambiwa vitu mingi, nini unawaza, nini inakusumbua kwa kichwa, nini inakufanyia hivi. Hizo ndo vitu utaambiwa huko hospitali. Kwa jaribu kutowaza, jaribu kutupa mawazo. Biblia inatuambia hivi kuwa tulinde sana mioyo yetu, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Wacha nikwambie siri moja ya kukua far from any kind of diseases ni kulinda sana moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Leo hii ningekuomba uachilie vitu vyote ambavyo shetani amejaribu kukuwekea kimawazo, kama kulinda kazi, kama kulinda nyumba, kama kulinda. Yes, we need security. Yes, we need whatever, but the most highly security that you should take is to protect your heart. Hakuna government italinda moyo wako. Hakuna. Hakuna jeshi itakuja kulinda moyo wako. Hakuna. Hakuna polisi ikuwe ya flying squad, ikuwe ya DCI, ikuwe ya nini yenye itakuja kuchunguza moyo wako. Hapana. Ni wewe mwenyewe. So Biblia inatuambia hivi, tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Kulinda moyo wako ni kujiepusha na maneno ambayo hayastahili, because right now nikianza kuongea vibaya kuhusu fulani, alafu fulani asikie hiyo maneno kwa mimi nimeongea hivyo, yeye naye I'll turn like we are fighting back na maneno, tunatupiana maneno. Sasa hapo utakuwa like moyo wako na wewe pia unatafuta kujibu, unatafuta kujibu. Hapana, linda sana moyo wako kuliko vyote. Haijasema kuliko ati kuliko milioni 10 yenye iko kwa akaunti yako, ama kuliko zile magari zako zenye uko nazo, ama kuliko sijui mashamba yenye uko nayo. Hapana, ukilinda moyo, Mungu atalinda hizo vingine. Take it, yani chukua hii, nakwambia hii na ni ya ukweli. Ukilinda moyo, Mungu atalinda zile vingine. Sahau kulinda vitu zenye ambazo zitakuwa zinakupea manini, kwa sababu Mungu anatumia moyo wako kuongea na wewe. Sasa kama huu moyo utakuwa umeujaza mawazo, utakuwa umeujaza vita, utakuwa umeujaza vitu mingi, haki Mungu hawezi akafanya lolote kukuhusu, kwa sababu wewe mwenyewe amekupea tu sheria moja ya kulinda sana moyo wako. Najua ni funzo gumu ama ni fundisho gumu, hata mimi mwenyewe najaribu, lakini ninashindwa kulinda moyo, lakini najua with time ama Mungu atatoa nafasi, because hakuna binadamu asiyekuwa na mawazo, hakuna hata sahii niko na wallet yangu ninailinda unaona, of which ni makosa juu Biblia inasema tulinde sana moyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Tunalinda sana mioyo yetu, mengine Mungu mwenyewe, mengine tutayafanya kwa uangalifu. Kama ni pesa, najua nitakuwa nimeweka kwa wardrobe ama nitakuwa nimeweka mahali, so mengine unayafanya, lakini ukiona Unafanya vitu na uoga ama na kitu chenye ambacho kila wakati uko kwa nyumba, lakini sasa hata hujui pesa, yaani unamshuku mpaka bwanako ama bibi yako ama watoto wako. Jamani, tulinde sana mioyo yetu, mengine Mungu atatufanyia. Tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Biblia hivyo ndio inasema. So wandugu, tutaendelea kushirikiana na ile andiko kwa muda, kwa sababu ni andiko lenye ambalo linataka ufafanuzi zaidi, na Mungu atatuwezesha mahali kwenye tutakuwa tumefikia juu ya ufafanuzi huu wa ile neno lake, ya kuwa tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ningeomba tulinde sana mioyo yetu, tujiepushe na magonjwa, maana tukilinda moyo magonjwa yatakuwa mbali sana na sisi. Tukilinda moyo, vitu vyote ambavyo vitakuwa ni vya kutuletea hasira ama kutukasirisha vitaenda mbali sana na sisi. Sasa tulinde sana mioyo yetu, tuchunge ni maneno gani yenye ambayo yanatoka katika vinywa vyetu, tuchunge ni vitu gani ambazo tunaongea kuhusu wenzetu, ambazo tunafikiri kuhusu wenzetu, maana kila neno ovu, hiyo sio kulinda, linatoka kwa moyo. So kama wewe ukiongea kitu hivi, huwa kimetoka kwa moyo. Sasa Biblia inatuambia tulinde sana huu moyo. Sijui kama ni huu ama ni mwingine. Si tulipokuwa tunakuwa tunaambiwa moyo ni huu, uko hapa kwa kifua, moyo. So inaweza kuwa iko kwa kichwa hatujui, lakini sisi Mungu mwenyewe anajua moyo uko wapi. So tulinde sana mioyo yetu kuliko chochote tunacholinda. Tulinde sana mioyo, maana huko ndiko tunakotoka chemichemi za uzima. Mbarikiwe wapendwa. Acha tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako masaa haya. Mungu tunashukuru kwa kila jambo. Asante, umetueleza katika Biblia kuwa tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Mungu asante, Mungu tuwezeshe tukapate kulinda mioyo yetu kwa kila njia. Baba, tuepushe na maovu, tuepushe na kila aina ya mikosi ambayo inaweza ikatufanya tukakosa kulinda mioyo yetu. Tupe nguvu, tupe uweza. Ninaombea pia ambao hawajisikii vizuri. Mungu naomba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji, ukapate kuwagusa mahali ambako hawasikii vizuri, uwape uzima na mema yako ya mbinguni. Uwasaidie kwa kila jambo, uwasaidie katika makazi zao, uwasaidie katika manyumba zao, uonekanie wanapoingia na kutoka, uwaepushe na hatari zinazoonekana na zisizoonekana, uwape mema yako na nguvu zako na ushindi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.